Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa kabla sijaanza, nimependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa waandalizi wa kongamano hili wote kwa jumla na wote walioshirikiana katika kutekeleza amana hii. Vile vile namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa hapa kwa usalama na aturudishe manyumbani kwetu kwa usalama. Amin.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ba'atha nabiyahu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rahmatan lil alamin wa qudwatan lil amilin. Fama min khairin illa waqad dallahu alayhi wama min sharrin illa harramaha minhu. Wassalatu khairil khalqi wal mursalin Muhammad alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ij'alna minhum. Ikhwatul kiram, uswi nafsi wa iyyakum bitaqwallah kama qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Amma ba'd, ndugu zangu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na muhimidi kwa sababu yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na akatujalia kuwa katika ardhi hii, na akamtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rehema kwa ulimwengu wote. Vile vile kamjalia kuwa ni kiongozi bora wa umma. Atakayemfuata basi atakuwa ameamini na ndiye atakuwa amefuzu, na atakayekwenda kombo ya mfano bora wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa amepotea. Falyanth billahi min dhalik. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu kwa mara nyingine tena na kuhusieni nyowe ndugu zangu Waislamu kwa jambo muhimu kabisa, nalo ni la kumcha Mwenyezi Mungu. Kufika kwetu hapa ni dalili za kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumetekeleza amana ya kufika kuitikia wito tulioitwa na ndugu zetu Waislamu. Siku ya leo Allah akitujalia, tutazungumzia chini ya unwani misingi bora ya maadili katika jamii. Nitazungumzia linalohusu ni vipi inapaswa kuwa nyumba ya Muislamu au sifa za nyumba ya Muislamu. Kaifa yanbaghi ayakuna baitul muslim. Tunaposikia nyumba, tunaiona nyumba hii iko hapa mbele yetu. Je, ni hiyo au ni nyumba nyingine? Hapa nyumba, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ya kwamba wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu amejalia katika nyumba. Tayari tunakusudia nyumba hii tunayokaa ndani yake, lakini maudhui yangu haikusudii nyumba hii tunavyoiona gogo hili, boma hilo, na kusudia wanaoishi ndani ya nyumba ile, kwa sababu tunaweza kuiona nyumba hii ikawa hamna mtu, tutafaidika nayo kitu gani? Lakini tunalokusudia ni walioishi au wanaoishi ndani ya nyumba ile. Hapa tunaipata familia ya Kiislamu. Kama nilivyotanguliza, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia sisi kuzungumzia ni nyumba ambayo itakuwa imeambatana na maadili ya Kiislamu. Ndio lengo kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa lengo moja tu, nalo ni la kumwabudu. Na alivyotujalia kuwa na kwanza, ametujalia yule yeyote yule ambaye amepewa nyumba, amepata wa kumiliki nyumba, lazima mshukuru, kwa sababu ni neema miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amemjalia. Kuna watu ambao wanaishi katika nyumba lakini si zao, ameambiwa tu na ndugu. Wengine wanapanga, wengine hawana hata sehemu ya kujikinga mvua. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakuwa amejaliwa kupata nyumba, lazima Mwenyezi Mungu, ni neema kubwa sana. Na midhali hiyo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Itakuwa sio uadilifu ikiwa kwamba katika nyumba hiyo ataishi ndanimo kinyume cha matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwa nini kakujalia nyumba ile, na ni lazima wewe pia nafsi yako ijipige, Mwenyezi Mungu mimi amenijalia kuwa na nyumba hii, mbona fulani hakupata nyumba kama hii? Ni nani? Ni lazima pawe uadilifu katika nyumba hii. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba tufanye uadilifu katika kumcha Mwenyezi Mungu, kufuata sheria na misingi ya Uislamu. Katika nyumba za Uislamu, nyumba kama nyumba ni lazima iwe imejengwa kwa mpangilio wa kisheria. Nayo lazima iwe na chumba cha wazazi, chumba cha vijana wa kiume, chumba cha vijana wa kike, chumba cha wageni, jiko na sebule, kutokana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia. Katika nyumba hiyo lengo ni tarbia. Lazima itande tarbiyatul islamia, mafunzo ya Kiislamu ndani ya nyumba hiyo. Wewe kama Muislamu ni lazima ufuate sheria ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu amejalia dini ya Uislamu kuwa ni mwongozo bora wa maisha ya mwanadamu tokea anapozaliwa hadi anapokufa. Tayari ukifuata mwongozo wa sheria za Kiislamu, wewe utakuwa ni mwenye kufuzu. Katika nyumba ya Muislamu ni lazima ziwe na sheria, na sheria hizo zinawekwa na wale wamiliki wa nyumba hiyo, kwa sababu ni amana ambayo wamepewa. Ni watu gani hao? Ni wazazi, ndio walinzi wa nyumba hii, na ni amana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ya kwamba inna aradna al-amana ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina. Hapa watapata maadili mazuri kwa sababu wanasimamiwa na watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu ambao wanajua ni nini wajibu wao, watekeleze wajibu wao, ni kuwafundisha watoto katika chini ya misingi ya Qur'ani na Sunna. Kwa vyote vile watoto watakapotoka hapa watajenga jil, mujtamaa ambao utakuwa ni mzuri kabisa. Nahamishia mfano wazazi katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, katika surati Yusuf aya ya 4, pindi ambapo Nabii Yusuf alayhi salam alisema, wa qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Ewe baba yangu, mimi nimeona katika ndoto yangu nyota 12 na jua na mwezi vikinisujudia mimi. Babake alimwambia, olewa, usiwaambie ndugu zako ndoto hiyo, wanaweza kufanyia uadui. Kwa nini nimeleta mfano huu? Mfano huu ndani ya Qur'an, katika ndoto hii jua, au tunaanza jinsi aya ilivyoanza, nyota 11 Ni mfano wa ndugu zake Yusuf 11, kwa sababu Nabiiullah Yaqub alizaa watoto 12, Yusuf akiwa miongoni mwao. Sasa yeye ameota, hawezi kusema 12 wanamsujudia, bali ni 11. Wale ndugu zake wanamsujudia. Ndio mfano wa nyota amezungumziwa pale kwamba nimeona nyota 11 zinanisujudia. Vile vile akasema washams, na jua. Jua ni baba yake, walqamar mwezi, na mwezi ni mama yao. Tazameni mfano ulivyo hapa. Jua kama baba, asubuhi kumekucha, jua linachomoza, watoto wanacheza, hali nzuri, baba anashughulika kwenda kutafuta riziki, anatoka na mkoba wake, anarudi mkoba umejaa, amefika nyumbani, amepokelewa, watoto wanafurahi. Kule kwetu katika Lingala wanasema tata ai nzala isili, tata ai nzala isili, manake baba amefika, basi njaa hamna, kwa sababu ameleta mkoba. Anapofika baba, watoto tayari wanakuwa na furaha, kwa sababu baba yao ameleta chakula. Hiyo ndio sifa ya baba, yeye ni mtafutaji. Hiyo ni wajibu, ni fitra, ndio si Mwenyezi Mungu amemuumba baba shughuli zake. Atoke asubuhi aende kushughulika, atafute ajili ya watoto zake. Pia amana ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kamchagua yeye awe baba, hakujichagua mwenyewe, kwa sababu amemuumba mwanamume. Jua ni likali, lakini lenye faida kubwa sana katika jamii. Ndivyo alivyo baba katika mwenye faida. Atakapokuwa hayupo baba, tazameni ikiwa jua haliwaki kabisa, likae miezi na miezi haliwaki, sisi wote hapa tuko hatarini. Ndivyo ilivyo, ikiwa baba hayuko nyumbani, nyumba inachea, wasiwasi na tanda. Naam. Na mwezi ni mfano wa mama ndani ya surati Yusuf, ni mfano wa mama. Mfano huu, mifano yote hii ilijulikana mwisho kabisa pindi baba yake na mama yake na wale ndugu zake walipomsujudia, walipofika sasa Misri, baada ya mida kupita, shida mbalimbali, lakini mwishoni walimsujudia kwa hakika. Sasa mama hapa ni mwezi. Tazameni mwezi hupatikana usiku mzuri, mashaallah, umependeza, taratibu, watu wanafurahi mwezi unapong'ara, wanacheza, wanakurubia kando, wanakaa karibu ya watoto, ni nyota. Tazameni mwezi unapokuwa umewaka unang'aa sana, taona nyota pia zinakuwa angani nyingi sana. Ni watoto ambao wamezungumziwa katika aya hii ya Nabii na katika kisa cha Nabii Yusuf. Watoto wanaenda karibu ya mama yao, tayari ile ni hali ya kuonyesha kwamba mama ni katika maumbile, ni kwamba yeye ndio mtu wa kukusanya watoto na kaa nao karibu, na ndio wajibu wako wewe mama ulioko hapa. Lazima watoto wakusanye, ukae nao, uwafundishe maadili mazuri, waambie jambo la kheri ni hili na jambo la shari ni hili, epukana nalo. Watoto kama nyota wanafurahi, lazima watakaa katika furaha wanapowaona watoto wazazi wawili wapo nyumbani. Vile vile watafurahi wanapoona wazazi wawili wakiwa katika tabasamu, katika furaha, wanafurahiana, kila mmoja na mwenzie. Baba na mama lazima watanie. Utani wenu utasababisha watoto wajue kama pale pana mapenzi, na watoto pia wao kwa wao watakuwa na mapenzi kati yao, na watakuwa vile vile na mapenzi na wazazi wao, kwa sababu wazazi ndio mfano wa wale watoto. Sasa tazameni, pindi jua na mwezi tayari masuhulia hayo Kila kiumbe kina njia yake ya kwenda. Hatuoni mwezi, tunaona jua. Baba huyo na mwezi kwa wakati wake. Pindi itakapotokea kwamba mmoja anaacha masuhulia yake, wajibu wake kama baba, akaacha wajibu wake kama mzazi mwanamume, anataka yeye achukue madaraka ya mwanamke, au anataka kujifanyia ni mwanamke kwa kukosa kushughulika, kuwa dhalili, kukaa kwenye visoro, kucheza, kukosa kufikiria kwamba watoto zangu watakula nini. Sasa ameipa nafasi ile mama, na mama pengine sasa ndio amekuwa mtafutaji, anajifanya mimi ndio mtafutaji, mimi ndio mwenye kutafuta riziki, kwa hiyo mimi ndio baba ndani ya nyumba hii, mtakula ninachokitaka, mtafanya ninayoyataka ndani ya nyumba hii. Tayari panakuwa mgongano. Jua litazameni litakapokwenda mahala pa mwezi, usiku ni mwezi unang'aa, lakini tazameni jua litakapotoka pale likaenda likauzuia mwezi, tunaona nini? Tayari mwezi utakuwa ni mwekundu na hatutaona nuru ya mwezi, kwa sababu jua mchana ndio linalipa mwezi nuru. Kwa maana ya kwamba jua ndio baba, yeye yuko pale kwa ajili ya mama kutafuta riziki. Ni wajibu, yeye ndio kiongozi, lazima awe kiongozi mmoja ndani ya nyumba, hawezi kuwa viongozi wawili. Pakiwa shida mmoja, kila mmoja anataka awe kiongozi hapa ndani ya nyumba, inasambuka. Baba akiacha madaraka yake, wadhifa wake, akataka kuwa ni mama. Mama sasa yeye anataka awe baba. Jua na mwezi usiku vimekamatana tayari. Sisi wanadamu tuliopo hapa, nafsi zetu wasiwasi, jamani, kuna nini? Kila mtu utamwona anatoka huko anakwenda kule, hali inakuwa ya wasiwasi, ni kiyama au nini? Kila mtu ataona hali hiyo. Au ikitokea kuwa ni wakati wa jua linachomoza kwenye machweo, kabla alijazama mwezi unajikurubisha pale, ndio mama sasa anajifanya yeye ni baba, anataka kwenda kumzuia baba, hawezi kufanya lolote kwa sababu madaraka yanakuwa ni yake ndani ya nyumba. Yeye ndio mwenye kufanya biashara, anabangaiza, anaenda kutafuta riziki kwa sababu baba amejifanya mwanamke. Hapa tayari ni shari. Itakuwaje mchana? Utaonekanaje? Kila mtu hapa ikitokea hivi sasa tutakimbiana, wengine juu wataenda huku na kule, wasiwasi. Ndio hivyo ilivyo, jua na mwezi vimekamatana, mchana au usiku. Tunakuwa tayari salatul kusuf, tusali pale jua na mwezi ikiwa vitabaki vile vile, ugomvi unaendelea. Ni mfano wetu sisi baba na mama, ikiwa ugomvi unaendelea ni shida. La kufanya sisi wanadamu tutakapoliona jua na mwezi kuwa ndio baba na mama wanagombana, tunafanyaje sisi? Hapa tutasali, kila mtu hapa tutafuta achukue udhu, jamani tusali, tumuombe Mwenyezi Mungu istighfar. Tayari lazima turudi kwa Mola wetu, tumuombe Mwenyezi Mungu atutolee matatizo. Tunakaa kwenye misala tunasali, na tukimaliza kusali, kabla hatujamaliza tutaliona jua na mwezi vimeachana tayari, hudu, utulivu unaingia katika nyoyo zetu. Mfano wake ni hivyo hivyo, mama na baba wanapokoseana, vurugu tayari ndani ya nyumba. La muhimu ni kufanyaje? Ni islah bainahum, kuwa papatikane upatanishi, kila mtu arudi kwa Mola wake. Jamani tuache haya, jamani tuache haya. Na mkiacha hizo vurugu kwa usalama na amani, tayari riziki Mwenyezi Mungu atajalia riziki nyingi. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nuh, Kisa ambacho Nabii Nuh alikuwa akiwaelezea umma wake baada ya wao kuwa hawamwabudu Mwenyezi Mungu, hawafuati maadili ya kisheria. Kila mmoja matatizo tayari yametanda, mvua hazinyeshi, ardhi kavu, wengine uzazi hamna, watafanyaje? Pesa hamna, shida. La muhimu, Nabii Nuh aliwaambiaje? Faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar, mcheni Mola wenu. Kwa sababu Nabii Nuh kuna watu walimwendea, mimi sipati watoto, mwingine mimi sina mazao, mwingine sina mali, lakini wote aliwaambia istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar, mcheni Mola wenu, rudini kwa Mola wenu, kwa sababu kuna makosa mliyoyafanya, ndio sababu hali imekuwa ngumu. Vile vile wazazi, hali inapokuwa ngumu, rudini kwa Mola wenu. Istighfar. Mwenyezi Mungu anasema yursili samaa alaikum midrara, atateremsha mbingu. Makusudio hapa sio mbingu bali ni mvua, na maji ya mvua ni yenye baraka. Tazameni unaponyunyizia wewe kwa mkono wako mimea yako, mchicha au chochote kile, unaweza kuchukua wiki nzima majani hayajabadilika, lakini mvua ikinyesha tu siku moja au mara moja, masaa mawili, tayari panabadilika, kwa sababu maji ya mvua ni yenye baraka. Ndio hivyo hivyo, mkimrudilia Mola wenu nyie wazazi wawili, baada ya ugomvi, kila mtu akajipiga makonde katika nafsi yake kwamba lazima turudi kwa Mola wetu. Mnarudi, Mwenyezi Mungu tayari atawateremsheni baraka. Tayari hapo mtapata nini? Mwenyezi Mungu amewaahidi mkirudia kwake atakuteremsheni mvua yenye baraka ambayo itasababisha mimea yenu inawili na itoe matunda mazuri. Wale ambao mali atawajalia mali katika shughuli zao, na wale ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu atawajalia baraka za watoto. Kwa nini? Kwa sababu mlimrudilia Mola wenu. Wazazi wawili mtakapogombana, basi warudilieni, rudilieni kwa Mola wenu ili mumtake msamaha. Tukirudi kwenye ule mfano wa jua na mwezi, bado tuko hapo hapo. Mnaona kuna ishara gani pindi ambapo jua na mwezi vitakuwa vimekamatana usiku? Nyota zinaonekana, zinapotea, zinasambaa, hazionekani kabisa. Wasiwasi. Ndivyo ilivyo baba na mama wakigombana, pamesambuka, watoto wanatangatanga, huyu anaenda huku na huyu yule anaenda kule, hasa ikitokea talaka. Sasa mtihani, kuna watoto wa baba na kuna watoto wa mama. Kwa kuna ibada mpya inazuka pale. Ni ibada gani? Ni ibada ambayo watu wamejilazimisha ifanyike, na wengine wanapata madhara kufanya haya. Wanafanyaje? Baba, pengine kuna watoto ambao wanamsikia vizuri, na mama kuna watoto wenyewe wanamsikia vizuri, alafu unamuona mmoja amewaziwia hawa watoto, tayari kuna talaka au mfarakano tu kabla ya talaka. Huyu ameenda na watoto na huyu amebaki na watoto. Huyu mmoja pengine ni baba, tunaanzia hapo, ana watoto au watoto, msiendi kule kwa mama yenu, mama yenu tabia yake mbaya, sijui amefanya hivi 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 hivi. Anachochea uadui, anaingiza husda ndani ya nyoyo za watoto. Mche Mola wako. Na mama kule aliko anawaambia wale alionao, baba yenu ni hivi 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 hivi, sio kwa za kweli. Tayari anawafitinisha watoto. Watoto wanakuwa wanahangaika. Utamwona mtoto anatoka hapa kwa mama akienda kwa baba, huenda hawana mawasiliano mazuri. Mtoto akawa hana furaha kikao chake. Baba anasema nategemea mama yako ndo kuingiza hisia mbaya juu yangu, anapenda unichukie, sijui anatafuta nini. Hivyo hivyo mtoto akitoka kwa baba akienda kwa mama, ikiwa hawana uamiliano mzuri, inakuwa mama hivyo hivyo anasema najua baba yako ndio kakwambia usinipendi, usinikurubii wala usije hata kunitembelea, jua anafanya hivi hivi na hivi na hivi.
Dhana mbaya. Kila mmoja anakuwa anamdhania mwenzio vibaya, japo kwa hakuna na kwa hiyo. Kila mmoja anauzia watoto zake kwa faida gani? Ni kumrudilia Mola wenu. Ndio watoto wanakuwa pamoja wapate maisha mazuri. Naam. Wajibu wa baba na mama. Baba shughuli yake, kazi yake ni ile ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Mwenyezi Mungu amemchagua na amesema ya kwamba katika surati Nisa, al-qawwamuna 'ala nisa bima fadala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Wanamume wanayo madaraka kwa wanawake. Kwa nini? Kwa sababu ya fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia baadhi kwa baadhi. Kuna fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia wanamume, hakuwajalia wanawake. Wa bima anfaqu min amwalihim, na katika ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia wanamume kutekeleza wajibu wake wa nyumbani, kutengeneza nyumba, makazi ya watoto zake, kuwalisha, kuwavika, kuwatibisha, yote hayo wajibu wa baba. Tayari Mwenyezi Mungu amemchagua vile, hapashi kukimbia masuala yake. Na mama na yeye amepewa majukumu yake kama mzazi mwanamke, kuwalea watoto, kuwalinda, kuwahifadhi na kumheshimu mume wake. Ni lazima mama akubaliane na hayo. Ni maumbile, ni fitra. Mwenyezi Mungu ndio kishachagua hivyo. Na haipashi mama kumwonea wivu baba kwamba mimi ndio ningekuwa mwanamume ndani ya nyumba hii. Ni makosa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kishakuumba hivyo kuwa mwanamke mama wa watoto, na yule Mwenyezi Mungu amemuumba kuwa hivyo baba wa watoto. La muhimu ni kila mtu amche Mwenyezi Mungu, atekeleze wajibu wake, ni kuwalea watoto katika maadili yao kwa mazuri. Katika maadili ya baba au sifa za baba, yeye anapaswa kuwa ni mtafutaji, kiongozi ndani ya nyumba, aweke sheria ndani ya nyumba yake. Napenda hivi na sipendi hivi, lakini vyote viende kutokana na mwongozo wa kitabu na sunna. Na mama au tungali kwenye baba, hata maadili ya mavazi, baba hawezi kukaa na pensi mara kwa mara ndani ya nyumba pale uwane watoto au anatembea na pensi. Baba hapashi kuvaa nguo za kumbana zikaonyesha maumbile. Ni lazima ajiheshimie ili watoto wamheshimu na watu waheshimu. Na mama upande wake vile vile ana masuhulia yake na sifa zake. Mama wa Kiislamu ni lazima kwanza awe ameshikamana na kitabu na sunna. Kitabu ni Qur'ani, afuate sheria za Mwenyezi Mungu zimezungumza kwa ajili ya mama, kwa ajili ya mwanamke na mwanamume, azijeleza Mwenyezi Mungu. Vile vile na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio mwongozo ambao tunaufuata sisi. Naam. Mama lazima aamiliane na wanawake wenzio na watu kwa jumla kwa uzuri. Ni lazima awachunge watoto zake na awafundishe yale ambayo yanampasa yeye kuwafundisha. Mama ni lazima awe ameshikamana na vazi la kisheria, avae mavazi ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha avae. Hapashwi kuvaa nguo yenye kupasuka huko nyuma, pasula. Hapashwi kuvaa suruali hata ikiwa ni pana, sio vazi la mwanamke. Kama umevaa suruali, vaa gauni juu yake. Hapashwi kuvaa suruali ya kumbana. Maumbile yote yanaonekana na nguo ndani inaonekana. Kifuani lazima ufuate sheria ya Mwenyezi Mungu. Sheria hatukuzitunga sisi, tumezisoma katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunakufikishieni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuamrisha sisi kufuata mavazi ya kisheria, hakuanzia kwetu sisi waumini, amemwanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwelekeza.
Ya ayuhan nabi. Kuna neno ya an-nida, ni wito. Tayari ikianza hii herufi maana yake kuna ujumbe maalum unataka kufika pale. Ya ayuhan nabi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, qul, sema, ambie, liazwajika, wake zako. Ameambiwa nani mtume? Aanze kuambia kina nani? Wake zake. Wabanatika, na mabinti zako. Wanisail mu'minin, na wake wa waumini. Kwa sababu wote hawa ndio wanaishi katika mazingira ya aina moja. Wake waumini lazima wafanyeje? Lazima vae mavazi ya kuwafunika kisheria. Kwa nini? Dhalika adna, fanya hivyo, an yu'rafna wala yu'dha. Kufanya hivyo, kuvaa mavazi kama hayo ya kuwafunika kisheria, lengo ni nini? Mwenyezi Mungu amesema kwamba ili wajulikane kwamba hawa ni wanawake wa waumini. Baada ya kujulikana ni wanawake wa waumini, wafanyikaje? Wasiwaudhi watu njiani. Hebu tazama, mwanamke atakapokuwa amevaa nguo ya kumbana, imembana kabisa, inaonyesha maumbile, alafu anatembea mtaani, kinatokea kitu gani? Kila mtu anajua huyu bado anajiuza, angali sokoni. Hello dada, hello mama, hello. Utasikia sikia firimbi ziko nyuma yako. Ni wewe unawaita wale. Hata mlevi atakusimamisha, hata mtoto mdogo ambaye analingana na mtoto wako atakusimamisha njiani kwa jinsi ulivyovaa wewe mwenyewe, kwa sababu umejitangaza, mimi ni hivi. Hupashi kuwa hivyo, ni lazima ufuate sheria na misingi ya Mwenyezi Mungu. Tayari baba na mama ni lazima wawe qudwatun hasana, mifano bora kwa watoto zao. Watakapokuwa wazazi ndio wenye kuwa na mifano bora, watoto wanawaiga wale. Tazameni katika nyumba, ikiwa baba ana tabia fulani fulani, watoto zake hawa, hata mke humpa jina fulani, wanapeana majina. Ah, yule ni hivi. Tayari baba unaweza kuona unaingia uani, unasikia unaitwa jina lingine. Ah, hili jina limeanzia wapi? Limetokea wapi? Kutokana na hali ulivyo wewe. Ikiwa una tabia nzuri zenye maadili mazuri, utapewa majina yenye sifa nzuri za watu wazuri. Ukiwa mwenye tabia mbaya zenye maadili mabaya, utaitwa majina ya baba. Kuna Jangala, nakumbuka kipindi hicho miaka 80 na ngapi hivi sijui huku mwishoni mwisho. Kuna kipi au 90. Kipindi cha mzee Jangala, kuna wamewaita mzee Jangala kutokana na tabia yake, pengine baba mkorofi huyo kama mzee Jangala. Tayari unapewa majina kutokana na tabia yako. Na mama hivyo hivyo anapewa majina. Hebu angalia, unapokuwa wewe unasali kama mfano, utamwona mtoto wako hata wa mwaka mmoja, na yeye bila kuchukua udhu atakuja anasali karibu yako bila kuchukua udhu. Mwingine anachukua udhu usoni tu anakuja anasali karibu yako. Mwingine anachukua miguu tu na mikono basi. Ndio hivyo, ni maumbile. Wewe huna haja ya kumfundisha yule pale, kwa sababu haijafika wakati wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, muru auladakum bisalati wa hum abna sab'a, waamrisheni watoto zenu kusali watakapokuwa wamefikisha umri wa miaka 7. Wadribuhum wa hum abna 10, na wapigeni kidogo kidogo, ile kupiga kwa mafunzo, kwa sababu ya uzembe wao. Watakapofikisha miaka 10, wewe kwa nini usali? Hebu nenda unamshika ajue kama umekasirika. Kwanza ni miaka 7, kisha 10 unamwadabisha hivi. Hadithi haikuishia hapo.
Na Sheikh Mziba, dakika 2.
Hadithi haikuishia hapo, ni kwamba lazima wewe tayari hapo unakuwa umeshawafundisha watoto kitu gani. Naam, wewe ukishakuwa mfano bora, basi watoto watakuwa wamefuzu. Na lipi lifanyike ndani ya nyumba ya Muislamu? La kufanyika ndani ya nyumba ya Muislamu, kwanza tauhidi, pawe ibada za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amezijalia nyumba kuwa ni maeneo ya ibada. Tayari Mtume swalla sallam amesema nyumba ambayo inayotajwa jina la Mwenyezi Mungu ndani yake na isiyotajwa jina la Mwenyezi Mungu ndani yake ni kama mfano wa nyumba ambayo iliyo hamu, au ni mfano wa mtu hai na aliyekufa. Lazima haya yafanyike katika nyumba ya Muislamu. Na yapi hayapashi kufanyika ndani ya nyumba ya Muislamu? Masanamu hayapashi kuwa ndani ya nyumba ya Muislamu, kama vile madoli au miziki isisikiliziki katika nyumba ya Muislamu. Ni makosa, Mwenyezi Mungu kishakataza kabisa. Amesema Mwenyezi Mungu katika surati Luqman, kama sikusahau, wa minan nas man yashtari laha wal hadith liyudilla an sabilillah bighairi ilm. Kuna baadhi ya watu wanachukua, wanajalia kuwa miziki hiyo au masauti, mimbo, kuimba, kununua, kuuzisha, kuimba mwenyewe, kutayarisha, yote yanaingia katika aya hiyo. Lengo nini? Ili wavuruge tu Mwenyezi Mungu asiabudiwi vilivyo katika nyumba hiyo. Tayari unapata dhambi kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataza hayo. Vile vile kuna sinema zisizokuwa na maadili. Kwa nini usitazame wewe na watoto zako? Kuna mimbo ya baikoko, sijui vichurachura, hizo hazina maadili katika nyumba ya Muislamu. Unamfundisha nini mtoto? Haipashi kuwa pia kutungika picha ndani ya nyumba au kumfuga mbwa kwa anasa tu, isipokuwa mbwa yule wa mafunzo wa kulinda nyumba au kuwinda au kulinda ng'ombe zako, mbuzi zako huko porini. Naam, naomba niishie hapa. Wa as'alullah azza wa jalla Allahul Karim dhul arshil azim Rabbul mashariq wal magharib bihatika ya arhamar rahimin an yaslah lana niyyatana.